Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hivyo nataka watoke hapa, so nimeangalia na hii hali yako nayo si vizuri akae peke yake. So unajua anything can happen.
Ni kweli.
Sijua nini itafanyika. Nyumba hii tunaona hakuna stove, hakuna gas, hakuna chakula. Sasa unaona,
Okay.
ndio maana nataka ikiwezekana kunipea ruhusa hii, ningetaka unipee hiyo ruhusa kama inawezekana, na niweze kumtoa hapa kwenda nyumbani.
Okay, kwa saa hii ningependa tutatue haya mambo hapa. Kwanza kabisa nataka msichana nimhoji aniambie kila kitu wenye ilitendeka, alafu baadaye meeting yetu next itakuwa kwenu nyumbani.
Tena aha.
Yeah, tukitoka hapa our next meeting nataka ikuwe wapi? Ikuwe kwenu nyumbani, ndio tuongee na watu wa nyumbani waniambie ni kwa nini waliruhusu haya mambo yafanye nini, yatendeke. Kwa hivyo wacha kwanza msichana tumhoji atuambie venye ilikuwa. Okay, akina nani walikuwa hapo wenye unaweza wakumbuka, wenye unaweza kumbuka vizuri?
Mzee wa kijiji.
Hiyo ni chairman, si ndio?
Ndio chairman wa kijiji.
Oh, chairman wa kijiji, okay.
Hiyo watoto wajua yote.
Kwa hivyo umesema akina nani walikuwa hapo?
Nakwambia kulikuwa na mzee wa kijiji, kulikuwa na cousins wa bwana yangu, kulikuwa na bibi ya Omosh,
Bibi ya?
Bibi Omosh.
Omosh, bibi yako pia alikuwa hapo?
Unajua hii mambo.
Hebu niambie ukweli. Bibi yako pia alikuwa hapo?
Hiyo mambo
Na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu.
Sijakataa, lakini hiyo mambo
Omosh, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wewe nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Mambo kama haya, kama bibi yako anaweza tajwa kwa mambo kama haya, inamaanisha okay, mlikaa chini mkapanga njama ya kufukuza huyu msichana. Eh? Kwa hivyo nataka kwanza nikushike, nikuweke ndani, ndio hiyo investigation okay, iweze kufanywa.
Si hivyo? Kwa sababu kama ilikuwa hivyo singechukua hiyo uzito yote ya kutoka Nairobi mpaka huko. Hata mimi huko Nairobi ni
Watu hufanya hivyo, watu hufanya hivyo. Mtu anafanya kosa alafu yeye ndiye anakuwa wa kwanza kureport case. Eh?
Sijakataa, lakini unaona ndio nitoke. Mimi nilikuwa job. Hata nimetoka tu niacha sababu hiyo mambo nina iko na yaani iko complicated kidogo kwangu. Nikaona bibi yangu. Nikasema, "Ai, kwani nini tena? Huyu si bibi yangu." Sasa hiyo kitu ikaniguza, mimi ikanipigia na kasikia kama hapo hali nyingine ambayo si nzuri. Ndio maana nimesema wacha nikuje.
Na we umeona bibi yako? Umeongea na yeye?
Sijaongea na yeye.
Ulijua alikuwa amehusika kwa mambo kama haya?
Niliona kwa hiyo kitu
Ulimuona, si ndio?
Ilikuwa
Na umemhoji?
Sijaweza kumhoji kwa sababu nilikuwa nataka kwanza nitoke kwanza nikufikie kwanza ndio nisaidie, sababu kama ingekuwa
Kwa hivyo tangu tu
Sasa huyo mke wangu nilimuona, tulikuwa naye nilipata kwa shamba, lakini kulingana na ile hasira nilikuwa nayo, nilikuwa na hasira ingine ya hali ya juu, sio vibaya sana. Kulingana.
Na vile vile vitu nimeona na nikikumbuka venye huyu shemeji yangu amekuwa akinitreat vizuri kila kwake, alafu vitu kama hizo unamtaja, unafukuza wakitaja vitu ambayo nasikia nimeboeka tu. So sikuweza kumhoji sana kuhusu hiyo jambo.
Kwa hivyo sasa hivi yako nyumbani?
Lakini saa hii mimi najua ako home. Nimemwacha huko kwa shamba huko, na ndio nimekaa kuja kwa hili jambo.
Sasa Omosh, wacha nikwambie, jambo lililotendeka sio jambo la haki. Kwanza nikikuja kwenu from here, nitataka kuona bibi yako na huyo chairman wa kijiji. I will deal with them. Kwa sababu huwezi chukua sheria mkononi mwako, unaenda unafukuza bibi ya mtu mwingine ambaye pia ni mjamzito, unamfukuza, ujue atalala wapi. Huyu msichana angekufa, wangefanya nini? Alafu kuita mtu mchawi, that is defamation. Yaani mtu anaharibiwa jina. Can you prove that huyu msichana ni mrogi? Hata kotini kuna mtu anaweza nini prove nini hiyo neno uchawi nini hata kotini? Kwa hiyo mambo kama haya siyapendi. Yeah. So you ensure that tukitoka hapa, au wazee wote wa kijiji, chairman watakuwa kwa hiyo mkutano. And I will ensure that I deal with them. Kwanza bibi yako atatuambia vizuri ni lini aliona huyu msichana akiroga mtu, alimroga kivipi. Lakini nia yetu ni moja, ili tuweze kuleta amani katika hilo boma. Mambo kama haya hatutaki yarudiwe tena. Yeah. Lakini I'm very disappointed. I'm disappointed kabisa. Kama bibi yako anaweza fanya jambo kama hili kwa shemeji yako. So I'm not happy at all, at all. Yes. But I will ensure that hii kitu haitawahi rudia tena. Na kama kuna watu ambao watafungwa, watafungwa na watakuwa funzo kwa watu wengine.
Mimi nataka hivi kwa sababu ndio nikiangalia shemeji yangu hapa nasikia tu na nisema mambo nichanganya kabisa kabisa. Mimi sasa hiyo nilikuwa naangalia kwa njia nyingine, kama ilikuwa ni mtoto wangu anafanywa hivi, hiyo naangalia kwa hiyo angle, lakini naona yani nakosa hata nini, nakosa niseme nini.
Huyu angekuwa mtoto wako.
Yani
Just imagine huyu angekuwa mtoto wako ndiye anafanyiwa hivyo. Nini ungehisi aje? Ungehisi vibaya
sana.
Na wewe hebu nikuulize, kabla haya mambo yatendeke, kuna kitu yoyote umewahi sikia kuhusu huyu shemeji yako?
Hata kwetu hii jambo kama hiyo haijawahi tendeka.
Kwa sababu lazima kukuwe na moshi ndio moto itokee. Ama mmekuwa mkisikia mambo haya na mnayapuuza tu. Alafu sasa ikishatokea watu wameanza vita, watu wanapigana, kuna vurugu kwa boma, ndio sasa mnakuja. Mambo kama haya yanafaa ya okay, mnayazuia kama hayajatendeka, eh? Yes. Kwa kutumia mazungumzo, mnakaa chini, mnaongea kama familia moja. Unaona? Lakini kwa sababu yashatendeka, hii kesi niko nayo, iko kwa mkono ya polisi, lazima tuhakikishe that kila kitu Huyu msichana amepata nini? Amepata haki. Na wenye walihusika watajua hii nchi ya Kenya iko na sheria. We can't encourage people to take law into their own hands. Wanafanya mambo jinsi tu wanavyotaka. Hasa kwa hii area yangu. I'm not happy and I'm not happy. I will ensure that they pay for it.
Nataka hivyo sana.
Yeah.
Nataka hivyo sana.
Kwa hivyo msichana, naomba usiwe na wasiwasi. I will do everything possible to protect you and to protect your right. Yes. Tutatumia sheria ili wale wote ambao walihusika kwa jambo kama hili waweze kufuata nini?
Sheria.
Sheria ili upate haki. Na lazima hiyo haki lazima utaipata. Hiyo nakuhakikishia.
Pia nakuomba nisaidie bwana wangu apatikane. Manake najua amekwambia hayuko. Hayuko, alitoka. Na kutoka kwake najua haikuwa kupenda kwake. Ni huyo bibi wa huyu mmoja ndo alichangia. Kuna kitu alimpaka. Mpaka sasa after kumpaka ni kama alichanganyikiwa na hivyo ndo alitoka. Sasa sijui ako wapi, sijui kama alikufa.
Kuna kitu alimpaka.
Kuna kitu alimpaka kwa uso.
Ni kitu gani hiyo? Unajua okay, ukienda kotini useme kitu kama hiyo, utaulizwa alipakwa nini? Hebu tuletee hiyo kitu yenye alipakwa.
Okay, alitoa kitu kwa karatasi kwa mfuko, akaweka kwa mkono, akampaka.
Kwa hivyo hii ndio inaitwa uchawi, Omosh. Hiyo ndio uchawi ama hiyo, okay, hiyo ndio nini?
Jambo chief ni ngumu. Unajua mimi tangu nizaliwe sijaona vitu kama hizo kwetu. Na hata kitambo nioe huyu mke wangu sijaiona kitu kama hiyo akifanya. Sasa hii imenichanganya. Na pengine kama sisi watu wa tunaenda church, tunaomba, tunarudi nyumbani. Itakuwa kuna mambo zingine mingi sana zimejificha kwa watu. Huwezi jua. So hii jambo sijui kama alikuwa nayo ndani yake na akaficha, ama jambo kama hiyo. Lakini nikiendelea kuangalia polepole, naona hiyo kitu sio, haiko kwake. Angalia polepole, hiyo kitu haiko kwake.
Lakini Omosh, nataka pia ujue, kotini huwa hawatambui kitu inaitwa uchawi.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukiulizwa alimpaka nini, alimpaka vipi, na alimpaka wakifanyana nini, na wakati alimpaka na mka notice amepakwa kitu, eh? Mlifanya nini?
Oh, sasa kwa hayo, juu sikuwa nyumbani na sijajua venye wali organize. Ndio walikuwa wengi. Inaweza kuwa kuna mwingine alimpea shika. Unajua wakati kuna vurugu, kwa hizo zina happen. Inaweza kuwa kuna mwingine alimwambia, "Shika hii."
Oh, kwa hivyo hii kitu alipakwa ile wakati wa ile vita, ile vurugu.
Kulikuwa na vurugu, mimi nilikuwa nimepigwa. Na bwana wangu pia alipigwa. So mimi sikuwa na nguvu ya kufanya kitu yoyote, na tulikuwa mimi na bwana wangu peke yake hiyo masaa. Na pastor pia alikuwa. But sasa asingefanya chochote mimi. Asingefanya kitu yoyote, sikuwa na hiyo nguvu na watu walikuwa wengi. Na hii hali yangu siwezi fanya kitu yoyote, wale ni wanaume, mimi niko peke yangu.
Kwa hivyo, kwa hiyo harakati ndio alipakwa hiyo kitu. Alafu baada ya kupakwa ukaona amechanganyikiwa.
Hiyo masaa tu ndo alianza kuniambia anaenda. Akaniachia simu yake iko hapo.
Akaniambia tu anaenda nimlindie mtoto wake. Mimi sikujua kama ataenda, nilijua maybe atarudi Nairobi, lakini haikukuwa venye nilifikiria hivyo.
Inaweza kuwa vitu kama hizo pia zinaweza kuwa si za kawaida sana, lakini nataka muamini ya kwamba Mungu pia anatenda. Nataka mjue ya kwamba Mungu ana nguvu. Kwa hivyo mkiamini katika maombi na muamini ya kwamba Mungu anaweza kila jambo, bwana yako atapatikana na atarudi. Atarudi akiwa hai, akiwa sawa kabisa.
Tashukuru,
Kwa hivyo ningeomba muamini kabisa katika maombi, Mungu atawatendea haki.
tashukuru.
Amen. Kufikia hapo mimi nitasema tu asante. Sasa umesema tupate tu next meeting ni kufanyaje? Ni organize watu ama
Yeah, okay, you will organize and then you will give me a call. But nataka ikue as okay, as soon as maybe kesho kama itawezekana, around saa 8 hapo.
Hiyo ndio tulikuwa nataka sana juu mimi nalilia shemeji yangu sana. Unajua wanga tunasemanga ile uko nayo kwa mkono, chunge huyu kwanza, tafute huyu,
Huyo ako sawa.
nataka nichunge huyu kwanza, kwa mali safe. Akiwa safe mimi nitakuwa sawa nikifocus na ndugu yangu, na najua tu nitampata na naamini Mungu sana itapatikana. So kufikia hapo, wacha niseme asante kwa ajili ya wakati wako, ile kazi ambayo unafanya katika area hii yetu. Tunakushukuru sana kwanza, haswa mimi. Asante kusikia mwito wangu kwa hali kama hii, hali ambayo sio rahisi sana. Najua mimi nilikuja kwangu peke yangu nikiwa mtu mmoja, lakini naona unafanya mambo ya busara sana kwetu. So I thank God because of that and wacha niseme nitahakikisha kesho saa 8 hawezi kuwa saa 4 hivi itakuwa sawa, ama saa 4 ndio?
Saa 4 kuna meeting nitaenda asubuhi, na hiyo meeting itaisha around saa 6. So kutoka huko mpaka hapa I think saa 8 itakuwa sawa.
Okay. Na nikitaka sasa saa hiyo si nitakuwa na tutamkujia ama tutamkujia hapa?
Shemeji. Shemeji mtaenda na yeye.
Oh, nitamkujia alafu tuende na yeye.
Yes. Nitakuja na yeye.
Okay.
Nitakuja na yeye.
Okay.
Yeah. Nitakuja na yeye.
Yes.
Madamu, uko na kitu yote ya kusema?
Sawa.
Mimi nimeona nisiende huko kama bwanangu bado hajapatikana.
Na sasa, are you safe here?
Hapa mimi nafeel safe pande yangu. Because ikiwa huko nyumbani at least na nasema iko safe, lakini akiwa hapa bado sija roho yangu haijatosheka.
Kulingana na ile kitu yenye nilifanyiwa pale, siwezi rudi hapo tena kama sijaona bwanangu. Yeye alinileta kwa hiyo boma, na mimi nitawaomba tu akiwepo ndo nitarudi. Hapa mimi naona niko safe kuliko huko, manake huko ndo nilidhulumiwa. Hapa sijaona mtu yote mwenye amenidhulumu. Shida yenye niko nayo tu ni ya kulipa hii nyumba. Ni mafans wetu tu ndo wamesimama na mimi, wamenilipia hii nyumba siku 2, jana na leo. Kesho najua tena nitakuwa naulizwa pesa za nyumba, sina pesa ya chakula. So mimi nitawaomba tu kama mtanilipia nyumba pengine kesho. Kesho nitaulizwa tena.
Nilipie nyumba hata siku 2, pia nipate chakula, nikitarajia bwanangu apatikane ndo nirudi huko.
We kama shemeji yake unaonaje
Mm.
kukaa kwake hapa?
Si nzuri but
Pesa haiwezi. Okay, hata mimi kama utakubali akae, nitamlipia siku 3. Nitamlipia siku 3. Lakini kama uko na uhakika ya kwamba akienda nyumbani atakuwa safe, then I don't see the need of her being here.
Unajua mimi nataka nifuate roho yake. So unajua kama nasikia hapa akiwa hapo ametosheka, hata kama nimekataa, mimi kwangu sijatosheka na hapa akiwa hapa. Lakini yeye anasema hapa ndio hapo ako sawa. So mimi ningeomba tu, unajua mtu anajikuna tu mahali na mkono yake nafika.
Okay.
Mimi kusema kweli, pesa ya kulipa nyumba zaidi ya nini hapa itanishinda.
Okay, madam, nyumba ni pesa ngapi?
Huwa nalipa 2,000 kwa siku.
2,000. Shika. Utalipa. Sawa. Utaenda ulipe nayo nyumba. Sawa. O, ni ngapi hiyo?
100.
Ni 100. Kuna pesa nilikuwa nayo. Nilikuwa na pesa hapa. Nilikuwa na ngiri. Ama ufanye hivi. Hebu leta hiyo. Ama okay, chukua hii. Lakini nikitoka hapa nitaenda pale kwa M-Pesa hapa nje niweze kutoa pesa, nitakulipia siku ngapi? Siku 3. Ama nitakupatia ulipe. Sawa sawa.
Asante.
Hiyo unaweza nunua nayo hata matunda ukule.
Asante.
Sawa. But all I want is ukue safe. I will organize. Kuna okay, nitaongea pia na OCS, atakupatia ulinzi. Askari watakuwa wanakuja hapa kukuangalia ukiwa sawa. Sawa sawa. Nataka ukuwe safe kwa sababu kwanza we ni mjamzito and I want you to be safe together with your child unborn. Eh? Unajua wewe ni kama mtoto wangu. Eh? Because third born wangu anatoshana na wewe kabisa. Kwa hivyo wewe ni kama mtoto wangu. Wewe ni kama mtoto wangu kabisa. So I want you to be safe, feel safe and I hope kila kitu itakuwa sawa. Sawa sawa. Sitaki kuwe na ile okay, I just want you to be safe kabisa. Ya usikuwe na wasiwasi yoyote. Yeah. Lakini ile siku kesho si tumeelewana kesho. Kesho ndio tunakuwa na hiyo meeting eh?
Wacha kuja kesho.
Sasa shemeji yako atakukujia hapa ndio niwapate huko. Sawa? Lakini tukishatatua kila kitu huko mpaka bwana yako akarudi, then sasa utafanya nini? Utakuwa na ile courage ya kufanya nini? Ya kurudi nyumbani na ukae na amani. Yeah. Tutahakikisha umepata haki yako. Yeah. Na mambo kama haya siyapendi kabisa. Moshi. Si ndivyo?
Hivyo naona ni sawa. Sijaona shida yote. Hapo naona iko sawa.
Okay.
Sasa kwa hiyo kesho atakuwa hapa, hiyo siku nyingine. Sasa ni nini? Nikimchukua alafu tuende na yeye kwa mkutano, tukimaliza tunarudi tena nirudishe.
Okay, all will depend with the kenye tutakuwa tumefanya nini? Tumeongelelea huko.
Okay.
You know, she doesn't feel safe akiwa huko kwa sababu bwana yake hayuko. Si amesema hivyo?
Oh.
But tukifika nyumbani na tupate njia ya kupata bwana yake hata hiyo kesho, bwana yake arudi, then atakuwa safe akiwa na bwana yake.
Sawa.
Yeah. So all will depend with whether the husband will be around or not.
Sawa.
Yes.
Shemeji, kuna neno lingine ama tumalize mkutano? Sawa.
Okay. Ningependa tukimalizia, nilisema lazima tuweke kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Najua unajua kuomba, si ni kweli? Unajua kuomba.
Najua hiyo Mungu ndiye ametupea hai. Wakati nilikuwa na shida mingi sana. Na pia nakumbuka huyu Yesu. Nikasema huyu Yesu ndio kila kitu. Kwa hiyo kuomba, na nitaomba.
Utaomba.
Nitaomba.
Okay.
Yes. Nitaomba.
Okay. So ningependa tuweze kupiga magoti chini ili uweze kutuombea. Tafadhali tuombee amani kwa huyu msichana wetu. Tuombe Mungu aweze kumlinda pamoja na mtoto wake, na pia aweze kulinda bwana yake popote alipo, kwa sababu najua ako hai. I'm very sure he's okay.
Sawa.
Mungu aweze kumlinda na aweze kumrejesha wapi? Nyumbani. Hata kama kuna chochote kilichomfanyikia, Mungu aweze kufanya nini? Kuondoa hayo. Yeah, aweze kurudi nyumbani.
Sawa.
Yeah. Kwa hivyo tutapiga magoti yetu chini ili uweze kutuombea.
Okay.
Tufanye hivyo.
Itakuwa sawa, lakini shemeji, you feel good? Unaweza piga magoti?
Ama tukushike mkono? Uko sawa? Ama unaweza weka hiyo pillow hapa ndio upige magoti. Unajua, acha nikuweke. Haya. Utapiga magoti hapa. Ndio mkono yako.
La tuombe. Najua Biblia kuna scripture imeandikwa, nafikiri ni Mathayo 7:7, chochote utakachoomba hapa duniani kwa jina la Yesu, hata huku juu mbinguni itakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Sasa hivi tunataka tuombe kupitia hiyo neno, kupitia hiyo maandiko, kwa sababu pia inaendelea akisema mtoto hawezi omba mzazi wake mkate apewe jiwe, Hawezi omba samaki Apewe nyoka.
Jiwe, ni kweli kabisa. Napewa nyoka.
Kwa leo hii tunapoomba hapa kwa hii nyumba, naomba Mungu atende kulingana na maswali yetu leo hii. Kwa hiyo hata mimi nitapiga magoti yangu chini na nimshukuru Yesu kwa kile ametenda kwetu. Wacha nipige magoti alafu tuweze kuomba kwa pamoja. Na ingekuwa mzuri tungeweza kushikana mkono na ingekuwa ni mzuri sana. Wacha chifu, nataka nikushike hii mkono yako.
Oh.
Unajua hii kitu ya serikali. Unajua ukiona chifu anatoa kofia ni kumaanisha anaheshimu huyu Yesu. Si tuweze kuomba?
Ah, tuombe.
Tuombe. Baba wetu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka, asante ni kwa ajili ya neema na kibali yako katika maisha yetu. Mwokozi, tulikuja kwenye nyumba hili Bwana, mahali shemeji yangu ambayo alikuwa amelala. Nguvu, asante Mwokozi kwa wakati huu na masaa haya Mwokozi. Asante Yesu ni kwa ajili ya neema yako na kibali yako. Asante Mwokozi kwa ajili ya mikono haya Yesu zimeshikana, tukiita jina lako Mfalme katika nyumba hii.
Umesema kwa neno lako, mahali wawili watatu watakapokusanyika Mwokozi kwa ajili ya neno lako, wewe Mungu utakaa katikati yao.
Amen.
Yesu, leo hii tunaomba nguvu yako kwenye nyumba hili Yesu.
Amen.
Tumeshikana mkono katika nyumba hii tukiomba nguvu mpya katika maisha ya sister yangu, shemeji yangu Mwokozi. Naomba nguvu mpya tena katika ndoa hii. Naomba nguvu mpya tena katika maishani mwake. Ukampe nguvu mpya katika maishani mwake. Kuanzia sasa Baba, tunaomba ukaweze kuonekana, maana unastahili kuinuliwa Mfalme, Mungu mwenye nguvu, mwenye vyote, Alfa and Omega, mwanzo tena mwisho. Asante kwa ajili ya nguvu zako katika maishani mwetu Yesu. Mwokozi, umesema kwa neno lako, mtoto hawezi omba mama yake mkate apewe jiwe. Nasi mahali Mwokozi tunaomba nguvu mpya katika familia hii. Naomba nguvu mpya katika familia hii. Naombea Anthony mahali yako Yesu. Namuombea Mwokozi nguvu mpya. Yesu, kama kuna nguvu yote ya giza imekamata maisha yake Yehova, naondoa hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naiongoa hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Yesu kazidi kumfunika. Uwezo wako Mwokozi kazidi kuonekana maishani mwake. Naombea Sarah Bwana, wewe ni shemeji yangu Mwokozi. Naombea nguvu yako Mwokozi. Naombea uwezo wako Baba, naomba ukamtetee, ukampiganie, ukaibishe maadui zake zote. Aibishe maadui. Hawa maadui Mwokozi, warudishe nyuma, njia yao iwe giza na utelezi. Wasione Sarah tena. Tena tunaomba ukaonekane. Mfalme mwenye nguvu, naomba Mwokozi uwezo wako masaa haya ukaweze kuonekana. Mwokozi ukamtetee, ukampiganie, ukamuonekanie, ukamshindanie, ukaibishe maadui kuanzia sasa hivi. Naomba nguvu zako Yesu ukamtetee. Ee Mungu mwenye nguvu, tuhurumie Mwokozi. Tusamehe dhambi zetu zote. Kama kuna mahali tumeenda kando na neno lako, naomba Yesu katusamehe. Kama kuna mahali tumefunikwa na nguvu ambayo sio yako, Baba, tunaomba ukatuondolee. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. Asante ni kwa wakati huu. Asante kutusikia maombi yetu. Asante kujibu hii maombi. Yesu, ukitenda, sifa tukufu itakurudia. Tunapinga kila hanga yote, tunaharibu kila mpango zote, tunapinga kila nguvu zote za maadui shetani. Masaa ya Yesu tunakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Hata naombea chief wetu Mwokozi ambaye amekuja katika mkutano huu, Jehova Baba, namuombea neema, kibali yako kwenye kazi ambayo anafanya. Baba, naomba kibali, abarikiwe anapotoka hapa Mwokozi, aingiapo na ingiapo Mwokozi, atokapo Mwokozi, abarikiwe akitoka na akiingia, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu, naomba Mwokozi ukaonekane. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna aliye kama wewe. Asante Mwokozi kwa ajili ya Sarah, ukamlinde, ukamtetee, ukampiganie. Sifa na utukufu itakurudia. Asante kwa yote umemtendea. Asante hata kwa yale utatenda Mwokozi. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwenye nguvu. Baba, tunaposafiri kila mmoja akienda pande zake Yesu, naomba kwa kutangulia mbele Yesu kutulinde kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina safi Yesu Kristo naomba, na kila mmoja aweze kusema amen.
Amen.
Amen. Amen. Shemeji. Nafikiri sorry. Tutakuwacha hapa mimi na chief pia wacha arudi, na venye tu tumeongea, naomba kila kitu kiwe sawa na kila kitu itakuwa sawa. Sasa shemeji, sasa ningeomba wewe jipe moyo, amini Kristo, yeye ndiye alikufa kwa ajili ya maisha yetu, sawa? Hakuna kitu kibaya itatendeka, itakuja kutendeka maishani mwako, sawa? Amini Kristo, na yeye nasikia alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na akaenda akasema tubaki na amani. Hii amani ndio tunahitaji. Ndio maana niko hapa siku ya leo. Wacha tuache kuna amani, amani ya Roho Mtakatifu ikae na wewe, si ndio? Wacha chief, asante kwa wakati wako.
Asante sana.
Asante kwa kazi ambayo unafanya mzuri. Na mimi nimefurahia.
Nimefurahia sana kwa hiyo kazi ambayo unafanya. Asante. Kwa hivyo sijui kama utaondoka ama.
Itabidi niondoke. Ya, itabidi niondoke. Hao askari itabidi niwa release warudi kwa station. Niende na shughuli zingine.
Sawa.
Yeah.
Wacha tuongee kidogo na shemeji hapa.
Mtaongea kidogo. Mimi mtaniruhusu nifanye nini?
Uende.
Niende. Sawa sawa. You will be safe. Sawa. Kuwe na imani ya kwamba utakuwa safe.
Asante chief.
Ah, karibu.
Asante.
Haya.
Haya. Umesahau nini? Nini? Umesahau nini? Unajua maombi ikiwa na nguvu. Vitu zingine wanga zinasahaulika. Asante.
Asante.
Haya.
Haya.
Asante.
Okay.
Sasa shemeji, wacha mimi hata mimi nataka niende. Sasa umesema chakula.